Ni siku ya pili ya mgomo wa madaktari wanaotambulika kama registrars, na ndani ya lango hili la hospitali ya Mathare wagonjwa 700 wameachwa chini ya mkono ya maafisa wanne wa matibabu. Jumanne ikiwa siku ya kliniki katika hospitali hii, tunaarifiwa kuwa madaktari 17 wanaowashughulikia wagonjwa hawa wangali wanashiriki katika mgomo. Ndani ya hospitali kuu ya Kenyatta hali ni hiyo hiyo, wagonjwa wakitengwa huku wakisubiri kushughulikiwa, foleni kwa foleni zikiongezeka kutokana na upungufu wa madaktari katika hospitali hiyo.
Tuna sehemu fulani fulani ambazo imetubidi tupunguze matibabu ama tupunguze services ambazo tunapeana kwa kawaida, hasa huduma za outpatient, specialized outpatient services. Ni kwamba hatungeweza kupatiana ama kuhudumia wagonjwa wote ambao wangestahili kufika pale.
Huku kukiwa na madaktari 400 wanaoendelea na masomo au registrars, 200 kati yao wanafadhiliwa na serikali, huku 200 wakijifadhili wenyewe. Dhihirisho kuwa hospitali ya Kenyatta imeathirika pakubwa na mgomo huo.
Tumeita madaktari wetu ambao wako likizo, ambao walikuwa wameenda nyumbani na wale ambao pengine wako katika masomo na wamerudi kuja kusaidia, kwa sababu hao madaktari ambao wako kwenye mgomo huwa wanachukua nafasi muhimu sana katika kupeana matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Wengi wakihofia kuwa kuendelea kwa mgomo huu kutaathiri wagonjwa wanaohitaji huduma za madaktari hawa na hata kwa hospitali iliyolazimika kuajiri upya ili kujaza pengo la upungufu huo. Kwa siku 20 zilizobaki kabla madaktari wote kususia kazi, washikadau katika sekta za afya wanaiomba serikali kuingilia kati kabla ya hali kuwa mbaya zaidi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.